Tessy, mambo.
Poa.
You looking good. Leo kupitia Instagram yako uliposti new girl, yani unabadilisha muonekano wako wa nywele, lakini hii pia inaashiria kwamba sasa hivi unaanza kubadilisha aina pia ya mavazi.
No, haimaanishi kwamba nitabadilisha aina ya mavazi, lakini kuna vitu vingi vimebadilika ndani yangu. Haimaanishi kwamba eti nimenyoa basi ndo kabati zima nimeshusha, no. Ila kuna vitu vingi ndani yangu vimebadilika, that's why imenipelekea kwamba nahitaji kuonekana tofauti.
Okay, vipi biashara ya vipodozi ya Momo inaendaje mpaka sasa hivi?
Kiukweli alhamdulillah, namshukuru Mungu. Yeah, kila kitu kinaenda vizuri.
Okay. Siku ya Halloween uliposti ile makeup yako nilicheka sana. We Halloween unaielewa vipi yani?
Sitaki kuongelea sana about Halloween, lakini kila kitu kilikuja tu kwenye kichwa changu and nikajihisi kwamba nahitaji kufanya tu something childish and evil. Yeah.
Kitu ambacho huwezi kusahau kwa mwaka huu hapa 2020 kutoka kwako, ambacho aidha kwa namna moja kilikuumiza ama kilikufurahisha,
Ofisi yangu. No.
ambayo ilivunjwa, si ndio?
Yes.
So mpaka sasa hivi, maana ulisema utarudi, utarudi, utaweka sawa, nao tunakaribia kumaliza mwaka, hatua imefikia wapi?
I think sijawahi kusema kwamba labda nitarudi tarehe fulani au mwezi fulani, lakini nilisemaga tu kwamba nitakuja na kitu kingine. So nitarudi. Yeah.
So inaweza kachukua ndani ya muda gani labda?
Sitaki kusema chochote ila nitarudi. Yeah.
Tunafahamu kwamba we ni mama wa mtoto mmoja. Mtoto sasa hivi yuko na nani hasa? Anakaa kwa mama ama anakaa kwa baba?
Mtoto yupo kwangu kwa asilimia 90. Yeah.
So lakini unapata ile support kutoka kwa mzazi mwenzako.
Yes, ni mtoto wake jamani, ule ni mkojo wake. Yeah, so
Concerning video vixen, uliwahi kuwa video vixen, na wakati uko video vixen ulikuwaga na kamwili fulani hivi au kamisi kale kamwili, lakini matarajio ya wewe kurejea tena kwenye video vixen?
kwanza siwezi kurejea tena kwenye video vixen, that first, and second people should know kwamba ubonge sio ukilema jamani. Yani watu wanafanya like mtu kuwa kibonge tena ndo tatizo, uruhusiwi kuishi and blah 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 blah.
Asante.
I love my body, napenda sana mwili wangu, ila natamani kurudi kwenye ule mwili. Lakini I think wanaojua wanaelewa kwamba inahitaji muda, nguvu na kila kitu. So nikifanikiwa inshallah nitarudi, nisipofanikiwa basi wanikubali tu nilivyo.
Kuna watu wanauza zile dawa za kupunguza mwili, ushawahi kutumia maybe labda kufikiria?
Nimeshafikiria, nyingine nimeshajaribu ila zinauma jamani. Mtu unaumwa tumbo muda mrefu and mi siwezi kuvumilia maumivu, so nashindwaga most of the time.
Uliwahi kuposti picha ya kopa, lakini ile kopa kama imeshonwa shonwa imeumiza, ukaandika love is hurt. Mmoja ya mtu ambaye alicomment alikuwa FREDY Vunja Bei, akasema ulijitia ninja, leo hii unaumia. Mapenzi yana nafasi gani kwako?
Mi nahisi nishawahi kusema sio chini ya mara moja au hata mara 4 na 5 na 6 na 7. Mi napenda mapenzi. Yani mapenzi kwangu yana nafasi kubwa sana sana. So sijalishi ni kwa mtoto, mpenzi, baba, mama, mi napenda mapenzi. Yani hata ukifuatilia the way naishi na baba yangu tuna mapenzi, you understand? Kwa mimi hata wewe mtu akiwa rafiki yangu akiniumiza naumia kwa asilimia kubwa. So mimi mapenzi kwangu yamekaa kwenye engo nyingi sana. Napenda mapenzi. Hicho kitu na akili. Kwa hiyo ile siku nilikuwa nimeumia.
Nani alikuumiza labda?
Mpenzi wangu.
Okay. Ni mtu maarufu ama ni mtu wa kawaida?
No comment.
Okay. Safari ya Arusha mloendaga na Vunja Bei nini pakaja story kwamba you date na Vunja Bei.
I think ile ilikuwa ni kazi. Sema wabongo tumejaliwa kuwa.
Wanasema wape picha, caption wanayo.
Yes. So yeah, me I think niliwapa picha wenyewe wakachukua caption.
Uliposti picha umevaa t-shirt ya pink, umemwagiwa mwagiwa maji, umevaa na zile webs water, watu wakasema umevaa kigodoro. Ni Tessy amewahi kuvaa kigodoro? Na juzi ukaja kuposti tena picha nyingine unatulingishia your boobs, watu wakasema umejitunisha.
Kwanza hell to the no, sijawahi kuvaa kigodoro, ila ile siku nisingevaa tight ndani, that means ile picha ingekuwa so naked. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tight, haikuwa kigodoro. Actually nimezaliwa hivyo, so watu wanatakiwa tu waelewe.
Kitu kizuri kutoka kwa Tessy unachotaka kushare na sisi kupitia Rick Media.
Kitu kizuri ni kwamba napenda kuwaambia mashabiki wangu, wale fan wangu wa ukweli kabisa, kwamba nawapenda sana, na wale ambao wanahisi wananichukia
Wewe unawapenda.
wananifanya nazidi kukua.
Okay.
Yeah.
Thanks for your time, mami.
Thank you.
Twende wote. Wote twende. Twende wote. Wote. Pesa ya kulipa gesi unayo. Nyumbani familia inapiga miayo. Nani anafurahisha fanyayo. Unaboa kudadadeki, dereva ubateki kovateki, eti kisa pesa iongezeki. Yuko nani kajilegeza, nishajipaka vya kuteleza, eti baby leo Simba wanacheza. Hasibani matirio, kumbe na like picha za makario, na wenzako usijipe matamanio. Ashura Mbagala, upo na kula makulala, komenti ndefu picha za Kajala, huo tunaita. Twende, uone shamba, uone, uone shamba, uone, uone shamba, uone. Wanahofia eti jeshi anawapita, bila sababu wananikujia ndita. Nimechoka tatuligalagaze, alina bendera Simba ni kila demu lazima nitangaze. Huo tunaita. Maana ni waganga wanapiga hadi Insta wana peji za kujipiga domo. Umenipitisha bahati mbaya nililala, unataka lipe tena kwa busara. Uone, uone ushamba, uone, uone ushamba, uone. Anahangaika mpaka boda, kaniomba nauli ya Uber, yule namwona na vitu vingine haviji kwa ubongo. Punguzeni sifa wala sio mchongo. Demu mjuu unampakia mkongo. Anaimba na kucheza ngoma zote, wakati wa kulipa bili sina chochote. Eti asante baby, nimepokea. Hata mbona hujatuma na kutolea? Mtoto wa kuona anasema subiri, eti kisa yeye ndio mwenye tajiri. Unaweza kote tuonekane wanga, huo tunaita twende wote.